Ni majira ya saa 5 na dakika 16 asubuhi ambapo msafara uliowabeba wanafunzi wa shule ya msingi Lucky Vincent akiwemo Doreen Mshana, Wilson Tarimo na Sadia Awadhi waliokwenda kutibiwa nchini Marekani baada ya kupata ajali uliwasili shuleni hapo. Mara baada ya kuwasili, walimu na watumishi mbalimbali katika shule hiyo wakapata fursa ya kuwalaki wanafunzi hao. Moja kwa moja mtoto Doreen, Sadia na Wilson wakaelekea mahali walipoandaliwa kwa ukaribisho.
Basi tutakuwa tunaelekea ukumbini wakati huu. Wazazi leaders of STEM, Samaritan Purse member.
Akizungumza na umati uliokusanyika kuwapokea wanafunzi shuleni hapo, mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu anasema,
Wakati nakuwa kijijini Pohama nikiwa shule ya msingi, kuna mzee alikuwa anaitwa Athmani. Alikuwa na roho mbaya sana. Sasa mzee Athmani alikuwa na roho mbaya mno, yaani tulikuwa tunamjua hapendi mtu, hapendi watoto, hapendi jirani, alafu ana ng'ombe nyingi nyumbani kwake kuna maziwa, anakunywa peke yake, hataki mtu mwingine anywe kijijini. Sasa kuna methali tukafundisha, nasema Mungu sio Athmani. Na mimi nilikuwa nikiamini kwamba kama Mungu sio Athmani, huyo Mungu atakuwa mzuri sana. Na mimi naomba niwaambie, Mungu sio Athmani. Huyo Mungu ni Mungu mzuri sana.
Aidha, akitoa salamu kwa niaba ya wazazi waliopoteza wanafunzi kwenye ajali hiyo, mzazi Roland Mwaliambi akaeleza,
Sisi wazazi ambao watoto wetu walifariki, basi sisi tunaamua kuwa wazazi wenu. Sawa watoto wazuri, eh? Na nyie mkituona mahali popote mtuite baba na mama, wote mtakaowaona hapo wazazi 32 na baba wengine wote mwaite baba kuanzia sasa hivi, baba na mama, kwa sababu tumeshakuwa wengi sasa, tunawatizama nyie tu. Sawa watoto wazuri, eh?
Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, wanafunzi na wazazi waliohudhuria kwenye hafla hiyo hawakuacha kutoa machozi.
Nakuhitaji Bwana, nakuinua Mungu wangu, nanyenyekea mbele zako, natafuta uso wako. Ye Baba, wewe tu Bwana, nakupa maisha yangu. Ye Baba, wewe tu.
Peter Edson, MCL Matukio, Arusha.